Watu wengi unapowauliza kuhusu nini chanzo cha matatizo yako ya kifedha, wengi hukimbilia kwamba sina fedha za kutosha, wengine husema sina kazi, wengine husema sina kazi nzuri inayonipa kipato cha kutosha. Lakini ukweli ni kwamba wenye matatizo ya kifedha ni wote. Kuna ambao unakuta wana kipato cha kutosha na wengine unakuta hawana kipato cha kutosha. Lakini pia kuna watu ambao unakuta wana kipato kidogo, lakini wanaweza kukipangilia kipato hicho na wanaweza kuepuka matatizo mengi ya kifedha. Ukweli ni kwamba chanzo kikubwa cha matatizo ya kifedha ni mtazamo wa mtu, vile anavyoitazama fedha. Mtu hana uwezo wa kuweka malengo, mtu hawezi kuweka bajeti, mtu hawezi kuweka akiba, mtu hawezi kufanya uwekezaji, mtu hana nidhamu ya fedha. Halafu anataka afanikiwe kwenye eneo la kifedha. Sasa huwezi ukafanikiwa kwenye eneo la kifedha kabla ya kubadilisha mtazamo wako. Mtazamo wako ndio unaamua hatima yako na hali yako ya kifedha.